Cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 25 utanisomea mstari wa 43 pale. Makusudi ya Mungu si kumwangamiza mwanadamu. Makusudi ya Mungu ni mwanadamu aokolewe. Lakini kwa sababu sisi tunakataa wokovu, sasa Mungu na yeye anakuwa hana njia yoyote ya kutuokoa isipokuwa sisi wenyewe kukubali. Soma mstari wa 41.
25:41.
Kitabu cha Mathayo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Anasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wako wa kushoto, ondokeni kwangu muliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake,
Kwa hiyo kumbe huo moto amewekewa Ibilisi pamoja na nani?
Na malaika zake.
Hakuna mwanadamu aliyewekewa ule moto kwa ajili yake, hayupo hata mmoja. Lakini kwa sababu tunamkubali shetani akae ndani yetu, sasa Mungu hawezi kututenganisha sisi na shetani, kwa sababu shetani tumemkubali na kumpa nafasi. Sasa itatubidi na sisi tuende kule kule ambako moto ule ni wa shetani pamoja na malaika zake. Kwa hiyo Mungu anaamua kusihi na kutuma wajumbe, lengo na makusudi wanadamu wote waweze kusikia ukweli huo, waweze kujiepusha na ghadhabu ambayo inakuja na inaujia ulimwengu kwa wale wote watakaokataa kuyasikia mapenzi ya Mungu na kuyatii. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa huruma, anatamani watu wote waweze kuokolewa. Lakini cha kushangaza, wanadamu ambao Mungu anahitaji waokolewe ndiyo kwanza kabisa hawana hata wazo hilo, hawana hata wazo kabisa. Watu mawazo yao yako bize kutafuta maisha, lakini hayako bize kutafuta wokovu ambao Mungu ameutoa kwa ajili yao. Na Mungu anaendelea kutupatia rehema kila unapokucha na unajikuta upo salama, usifikiri ni kwa bahati mbaya. Ni Mungu amekusudia kupitia kukupatia nafasi hiyo uweze kutubu na kubadilika. Nisomee kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3, utanisomea mstari anzia mstari wa ngapi lipendeze vizuri. Lazima watu tuweze kujua kwamba makusudi ya kupewa nafasi hii ya uzima ni tuweze kubadilisha maisha yetu na kurejea tena kwa Mungu. Katika kitabu cha waraka wa pili
Wa Petro 3 ngapi?
Anzia mstari wa 9.
Wa 9 anasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Anasemaje? Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia.
Unajua kuna watu wanadhani ya kwamba Mungu anakawia kutimiza ahadi, lakini tunaambiwa ya kwamba yeye hakawii kuitimiza ahadi yake. Ahadi hiyo ni ahadi gani ambayo Yesu aliitoa? Na tunaambiwa ya kwamba hakawii kuitimiza. Hebu soma kitabu cha Yohana 14 anzia mstari wa kwanza. Alitoa ahadi gani ambayo watu wengi wanaona kana kwamba Yesu anakawia, lakini hakawii kuitimiza ahadi hiyo? Ahadi gani?
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, Niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Endelea tu.
Maana naenda kuandalia mahali.
Sikiliza ahadi ambayo alitoa, maana ninaenda na kuwaandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Sasa mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nitakuja tena niwakaribishe wapi?
Kwangu. Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nilipo mimi nanyi Hiyo ni ahadi ambayo aliitoa wakati wa kuondoka kwake.
muwepo.
Sasa katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3 na ule mstari wa 9 anasema Bwana hakawii kutimiza hiyo ahadi kama wengi wanavyozani kukawia. Maana watu wengi wanaona kana kwamba ahadi hiyo haiwezekani, na wengine imefikia hatua ukimwambia ninakuja, nakwambia umekuwa Yesu, kiasi kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kurudi tena. Lakini anasema akawii kuitimiza
ahadi yake
kama wengine wanavyozani kukawia. Hebu soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 wa Petro
Petro wa pili 3 anzia 8 pia.
anasema, lakini wapenzi,
Sikiliza, kwa nini hakawii kutimiza ahadi alafu watu ndio wanadhani kwamba anakawia? Soma sasa, anasemaje? Lakini wapenzi, katika kuwa mnatafakari kwamba ahadi ya kuja kuwachukua watu wake na kwenda nao, na wale ambao watakataa kufuata masharti au kufuata kanuni za ukweli na kukubali kuungana na yule shetani ambaye ameandaliwa moto ule pamoja na malaika zake, na wao pia watapata hukumu yao ya kuwekwa mule.
msilisahau neno hili
Sasa anasema tunapokuwa tukifikiri mambo hayo kana kwamba yanakawia, tufikiri na hili. Soma sasa,
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
rudia, anzia kabisa fungu la 8 hapo.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili
Sikia, lakini wapenzi, hili jambo usiwe unalisahau katika akili yako
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000,
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi?
elfu,
Kwa hiyo kumbe miaka 1000 kwa Bwana anahesabu ni kama siku moja. Maliza andiko.
na miaka 1000 ni kama siku moja.
Kwa hiyo na miaka 1000 kwake Bwana anahesabu kama siku ngapi?
Moja.
Sasa ukiangalia tangu tumeanza kuwepo hapa toka umezaliwa, kwa Mungu anavyohesabu umeshamaliza hata mwaka?
Abuna.
Si bado?
Bado.
Bado. Sasa kwa nini uone ahadi inachelewa wakati yeye anasema kwamba siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwake ni kama siku moja? Kwa hiyo Mungu hakawii, ila ni sisi ndiyo tumemwekea. Unajua mtu akikwambia hivi, kesho nitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho ina masaa mangapi ya mchana? Si 12.
12.
Sasa amekwambia kesho nitakuja, alafu wewe imefika mchana unaanza kusema huyu ameahirisha. Kwani siku imeisha?
Bado.
Si bado? Ilitakiwa usubiri mpaka jua litakapozama. Sasa unajua huyu ndugu alinidanganya kwa sababu siku imefanyaje?
Imeisha.
Anaweza akaja hata saa 11, kwani atakuwa amekosea? Hajakosea kwa sababu hakukuambia wakati kwamba nitakuja saa fulani, ila alikwambia tu kesho nitafanyaje?
Nitakuja.
Nitakuja. Kwa hiyo hata ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ni sisi ndiyo tunaomwekea muda kwamba huenda kufikia mwaka fulani atakuwa amesha kuja. Sasa asipokuja, tunaweka conclusion na kusema kwamba ni muongo, hawezi kuja. Lakini tumeshindwa kutambua ya kwamba siku moja kwake ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Endelea sasa.
Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Anasemaje? Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
kama wengine wanavyozani kukawia,
bali huvumilia kwetu,
lakini tunaambiwa huvumilia kwetu,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie nini?
bali wote wafikirie toba. Toba.
Hilo ndilo kusudi la Mungu ambalo amelikusudia kwa wanadamu wote duniani, mimi na wewe na yule. Kusudi la Mungu ni tuweze kufikiria toba, ndilo kusudi lake. Kusudi la Mungu tufikirie toba kwa ajili ya kupata uzima wa milele.
Amina.
Lakini wale ambao hawatakuwa tayari, wakati utakapofika ambao yeye mwenyewe ameuweka na atakapokuja, wale wote ambao hawatakuwa tayari, kutakuwa na shida. Na shida hiyo, kuna wale watakaowekwa katika moto wakimfuata shetani, na kuna wale watakaopata uzima wa milele na kwenda mbinguni.